Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake kutuamsha siku ya tarehe 28 yaumul Jumaa. Ndugu zangu Waislamu, tunapenda kutoa taarifa na mwongozo walau kwa ufupi kutokana na wageni wetu, lakini pia na utaratibu mzima wa shughuli yetu ya Maulidi Nabii sallallahu alayhi wasallam. Tunapenda kuwataarifu Waislamu wote na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ugeni umeanza kuingia toka majuzi, na hapa tulipokea ugeni wa Al-Habib Sharif Said Jafar kutoka Mamurui, Kenya, yeye na msafara wake tuliupokea hapa, na hivi sasa upo Chato na unatoka Chato leo, tutakuwa nao hapa katika mkoa wa Shinyanga, na swala aljuma tutasalia katika Masjid Mufti Isa Shaban Simba. Lakini pia jana tumepokea ugeni kutoka Arusha ukiongozwa na Sheikh Rajab Kiungiza. Lakini pia leo kuna ugeni unaotoka Moshi unaoongozwa na Khalifa Qasim kutoka Moshi, Khalifa mkuu kutoka Moshi. Utaingia hapa muda wa jioni saa 11. Lakini pia tuna msafara ambao utaingia leo kutoka Dar es Salaam ambao ni msafara wa Ahbabi Rasul ukiongozwa na mlezi wetu Sheikh Yusufu Kidago. Tutakuwa nao mkoani Shinyanga leo. Lakini pia kuna msafara unaotoka Dar es Salaam kupitia njia ya Mwanza, unaongozwa na Sheikh Muharram Mziwanda. Lakini katika msafara huo yupo Sheikh Samir wa kule Zanzibar katika markazi Junaid. Lakini pia tuna msafara utaingia jioni sana, msafara wa Sheikh Samir kutoka Tanga, mudir wa Shams Maarifa. Allah atuhifadhie. Lakini pia kuna katika huu msafara unaotoka Mwanza, Dar es Salaam kwa njia ya Mwanza, tunaye Sheikh Uthman Khamis. Tutakuwa naye katika msafara huo ambao unatarajiwa kufika hapa kwetu Mwanza. Utafika Mwanza saa 4, saa 5, na hatimaye msafara utatoka Mwanza kuja Shinyanga. Kwa hiyo tunapenda kuwataarifu Waislamu wote kwamba huu ndio ugeni wetu wa leo, lakini bado kuna wageni kutoka sehemu mbalimbali na hatuwezi kuwataja mashehe wote, ni wengi sana wanahudhuria kwa siku ya leo kwa ajili ya ratiba ya kesho. Leo baada ya kuswali salati aljuma katika Masjidi Mufti Isa Shaban Simba, tutapata darsa kwa ufupi, lakini baada ya hapo msafara utaelekea kwa ndugu yetu Shekhe Hilali, ambapo pale kutakuwa kuna maulidi fupi na dua, na hatimaye hapo tutapata chakula cha mchana kwa wageni wote ambao wamefika kuanzia majuzi, jana na leo, ukiongozwa na Al-Habib Said Jafar bin Muhammad Al-Bid. Lakini baada hapo, baada ya wageni kuwa wamepata chakula cha mchana, baada ya kumaliza shughuli hiyo kwa ndugu yetu Sheikh Hilali, watakuja wageni kupumzika katika maeneo ambayo rasmi wameandaliwa. Watapumzika mpaka baada ya magharibi. Magharibi tutaenda kuswali katika Masjid Mufti Isa Shaban Simba, na hapo itatolewa mihadhara na ratiba ya mashehe watakaozungumza, basi tutaitoa hapo baadaye, lakini tunatarajia wageni wetu wote watatabaruku katika muda huo wa baada magharibi. Napenda kuwaalika Waislamu wote wa Shinyanga mjini, vijijini, tuhudhurie kwa wingi katika mihadhara huo, lakini pia na kesho. Ratiba za kesho ni kwamba asubuhi Saa 1 mpaka saa 2:30 itakuwa ni muda wa chai. Lakini baada ya chai saa 3:30 asubuhi moja kwa moja litaanza kongamano letu adhimu ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa na Waislamu wengi duniani. Kwa hiyo kongamano letu kama tulivyoashiria mwanzo na kueleza kwamba mada kuu zitakuwa ni mada mbili. Mashehe watajikita katika kuielezea riba na athari zake kwa kina, lakini pia mada ya pili itaelezewa Uislamu, maendeleo ya Kiislamu. Utachambuliwa mada hiyo ya maendeleo katika Uislamu kwa kina zaidi. Kongamano letu litasafiri muda huo mpaka saa 9, saa 8 huko mchana. Watu watapata chakula kisha watapumzika kwa ajili ya salati ya Isha. Tutapata chakula alafu tuingie katika kumsifu Bwana Mtume na kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimependa ndugu zangu Waislamu kuwapeni walau barnamiji fupi ya shughuli yetu, na ikiwa kuna ziada tutakuwa tunapeana taarifa zaidi, lakini kwa hapa tutosheke. Wageni tunao ni wengi na mashehe tunao ni wengi na hatuwezi kuwataja wote kwa ujumla wao, lakini hao tuliowataja tutosheke. Ni mimi ndugu yenu, kijana wenu Abu Bakar bin Uthman ambaye napatikana Shinyanga, na kualikeni tuwe pamoja katika shughuli zetu zote hizo. Assalamu alaikum warahmatullah.